Tumefika kituo cha Engusero na kuzungumza na baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo, na hapa wanaeleza ajali ilivyotokea.
Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa wa chini tena kukandamizwa. Basi nikaangukia lichuma fulani likanibana hapa kwenye mbavu.
Yaani chanzo cha gari, maana gari ilikuwa imejaza, si tukaa tumesimama, ikaja ikayumba mkono wa kulia. Alivyosema irudishe barabarani mkono wa kushoto ikakataa, ndio ikaenda kujifunika chini.
Tukaona tu gari likapoteza mwelekeo, likaelekea kulia, likaelekea kama linakaa sawa. Baada ya muda likabidi tubamize upande wa kushoto. Sasa sisi ndo tukaa kwenye upande wa kushoto.
Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wameeleza chanzo cha ajali hiyo, huku wengine wakilaani kitendo cha baadhi ya vijana kuwaibia majeruhi hao mizigo na mali zao mbalimbali.
Wale watu wameumia sana, ila chanzo pale kidogo nimeona basi imekata tie rod ya mkono wa kushoto, na watu wakawa polisi wakawa wamefika pale, wakawa wametoa huduma ya kwanza kuwaleta hospitali hapo.
Ubovu wa barabara unapelekea hata usafirishaji, lakini na watu pia kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inakuwa ni ngumu sana na inatupatia shida kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali ituangalie kwa upande wa barabara, maana sio ajali ya kwanza kutokea, ni ajali nyingi sana zinatokea.
Ajali inapotokea vijana wanakimbia ni kama wanaenda kuokoa, vile sio wanaokoa, wanaenda kuiba, wanajifanya wanasaidia. Wengine wanasaidia kweli, lakini wengine wanaenda pale kwa nia ya kuiba. Kwa mfano, huyu mama kaibiwa begi, simu, anasema na hela.
Kisha hapa tukamtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara bila mafanikio. Ndipo tulipozungumza na mganga mfawidhi kituo cha afya cha Engusero, na hapa anasema
Kwa sasa hivi tumepokea jumla ya majeruhi 36 waliopata ajali ya basi wakitokea katika kijiji cha Marudio, kata ya Dosidosi, na tumeweza kuwapatia huduma, ila majeruhi watatu hali zao sio nzuri, tumeona kama wamevunjika, wakiwa kina mama wawili na binti mmoja. Kwa hiyo jumla ya majeruhi watatu tumewapa rufaa na kuelekea katika hospitali ya wilaya ya Kiteto kwa ajili ya kufanyiwa x-ray na matibabu zaidi.
jumla ya abiria 36 wamejeruhiwa. Kutoka hapa Engusero wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi, Kimvuli cha Jamii.